Naam, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media. Naam, ni habari za tetesi za usajili katika klabu mbalimbali duniani, na leo tupo nchini Tanzania. Simba ambao mpaka sasa wamesajili washambuliaji wawili, yaani Moses Phiri kutoka Zambia na Habib Kyombo ambaye amesajiliwa hivi juzi. Sasa inasemekana kwamba kutoka kwenye vyanzo ambavyo vipo ndani ya klabu ya Simba kwamba sasa wameongeza jitihada zao katika kumpata winga wa Msumbiji Luis Jose Miquissone ambaye ni mchezaji halali wa Al Ahly Cairo huko Misri. Mabosi wa Simba wanaendelea kusainisha nyota wapya na sasa wamehamishia nguvu zao kwa winga wao wa zamani Luis Miquissone aliyepo Al Ahly huko Misri. Simba ilimuuza Luis Miquissone mwishoni mwa msimu uliopita, lakini hajaonyesha matokeo yake kama alivyokuwa Msimbazi, na weledi hao wa Afrika inaelezwa wapo mbioni kumtoa kwa mkopo. Miamba hiyo ya soka inafikiria kumwachia Luis ili wapate nafasi ya kuvuta mchezaji mwingine wa kigeni wa Simba. Baada ya kusikia taarifa hizo, sasa watatuma maombi kwa Al Ahly kama ikiwezekana wamruhusu aje Afrika tena. Simba inamtaka Luis kwa mkopo, lakini ikipanga kumpunguzia mshahara, kitu ambacho kwa sasa kinakabiliwa na miamba hiyo kuona inakuwaje. Taarifa kutoka ndani ya Simba Sports Club zinasema kuwa wachezaji hao wamependeza Luis apunguziwe mshahara kutoka dola 50,000, yaani zaidi ya shilingi milioni 100 kwa mwezi, na kuwa isiyozidi dola 15,000, zaidi ya shilingi 30 milioni. Mmoja wa mabosi wa Simba alisema mkataba wa Luis na Al Ahly una kipengele kinachoeleza kwamba atauzwa au kutolewa kwa mkopo hapa Tanzania. Simba ndio inapewa nafasi ya kwanza, labda ikatae yenyewe, na hilo linafanana na suala lile la Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Tumewapa maombi yetu, tunamtaka Luis kwa mkopo, kwani si rahisi kumnunua, gharama yake ni kubwa. Ila kwenye mkopo huo tumewaomba uongozi na wachezaji utakuwa na uwezo wa kulipa mshahara wa shilingi milioni 30 kwa mwezi na si kama ule anayopata wakati huu, alisema bosi huyo.
Thank you for watching this video until it is finished.
Na kama Luis na uongozi wake watakubaliana kupunguza huo mshahara, tupo tayari kumrudisha kikosini, ila kwa kama ikishindikana kutokana na hayo maslahi, ni wazi atakwenda nchi nyingine na si Tanzania.
If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.
Kuna timu kutoka nchi mbalimbali kama Sudan, Afrika ya Kusini na nyingine zenye asili ya Kiarabu zimeonyesha nia ya kumtaka Luis Miquissone. Ameweka pesa nyingi zaidi yetu, kwa hiyo lolote linaweza kutokea mbali ya kuwapatia maombi hayo. Kigogo huyo alisema kwa sasa ni ngumu kwao kuzungumza na Luis kwa vile bado yupo kwenye mkataba mrefu na Al Ahly, ila kwa vile walivyoishi naye anatambua thamani ya klabu hiyo ya Msimbazi na huenda akarudi kucheza. Kama Simba imepanga kama itampata Luis basi itamtafutia mahali pa kwenda na mkopo kwa Peter Banda, na kama itashindikana basi Banda atasalia kwa msimu ujao. Wakati hilo likiendelea, Simba ikakamilisha usajili wake wa msimu huu wa kunasa beki wa nane, beki wa kati aliyewahi kufundishwa na kocha mpya Jaran Maki katika kikosi cha Wydad Casablanca ya Morocco. Simba hadi sasa imekamilisha usajili nyota saba: Nasoro Kapama, Victor Vincent Akon, Victor Moses Phiri aliyetambulishwa tayari, Augustine Okrah, Nelson Okwa na Cesar Lobi Manzoki, Habibu Kyombo bila kumsahau. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali alisema kweli timu yake imeonyesha nia ya kumrudisha Miquissone, Na kufuata njia sahihi za usajili ikiwemo mawasiliano na uongozi wa Al Ahly ili kumpata hata kwa mkopo. Asante
Kwa kutusikiliza. Hii ni Amare Media, karibu sana wakati mwingine.